Tatu za sekondari katika wilaya Temeke zimepatiwa jumla ya kompyuta 120 kupitia mradi wa mfuko wa uboreshaji elimu wa taifa TEA kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa shule hizo ili kupata stadi ya kidigitali na ujuzi pindi wanapokuwa wanamaliza masomo yao. Hamisi Suleimani ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo akizungumza katika hafla hiyo ya kukabidhi kompyuta hizo amewataka wanafunzi kutumia ujuzi watakaofundishwa kupitia mradi huo wa miaka 3 vizuri ili wanufaike nao.
Viongozi wa shule husika mjipange kuhakikisha kompyuta mlizopewa zinawanufaisha walimu na wanafunzi na kuleta matokeo chanya kama inavyotarajiwa. Tusitumie hizi kompyuta sasa kucheza game. Kama ni game, ziwe game zile za kusaidia mtu kupata utundu fulani utakaomsaidia kupata zile skills ambazo zinatakiwa kupatikana, lakini zisitumike vibaya, na nina imani mtapanga hata ratiba nzuri ya kuweza kuingia kujifunza na syllables mbalimbali ili vijana wetu waweze kujifunza kisawasawa.
Kompyuta hizi 120 zitakwenda kutumika kwa matumizi ambayo nyinyi mmekusudia, lakini ni matumizi ambayo hasa kwa halmashauri ndio lengo letu, kuhakikisha kwamba tunaondoka kwenye mifumo ya zamani tunakwenda kwenye mifumo hiyo ya kisayansi, kwa maana matumizi ya kompyuta na dunia sasa ni information and technology, tunakwenda huko.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Elimu Tanzania Bahati Geuze pamoja na mkurugenzi wa shirika la BRAC lililotoa vifaa hivyo wameelezea namna mashirika hayo yalivyojikita katika kuwainua wanafunzi na walimu kupitia miradi mbalimbali ikiwemo ya mafunzo ya kidigitali.
Huu unalenga kutoa mafunzo ya kidijitali kwa vijana hasa wa shule hizi za sekondari ili kuwawezesha kupata ujuzi na stadi zitakazowasaidia katika kuboresha maisha yao. Na kompyuta hizi zinakabidhiwa kufuatia kutiwa kwa saini makubaliano maalum ambayo ni ya ushirikiano baina ya TEA na shirika la BRAC Maendeleo Tanzania. Makubaliano hayo yalitiwa saini mnamo tarehe 10 Februari 2022.
Mwaka 2020 tulipoanzisha mradi huu ukiwa kama majaribio katika shule ya sekondari ya Temeke, tuliona mafanikio makubwa, na kama nilivyosema, wasichana takriban zaidi ya 60 walipata ujuzi. Na lengo kuu la mradi ni unalenga kushughulikia changamoto zinazowazuia wasichana na wanawake wadogo kuweza kupata huduma ya TEHAMA.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.